Kiasi cha shilingi milioni 300 zimekabidhiwa kwa wakulima 135 waliouza zao la miwa katika kiwanda cha sukari Mahonda msimu huu, ambapo chuo cha mafunzo kimepata hundi ya shilingi milioni 50. Akikabidhi hundi kwa wakulima binafsi pamoja na Jeshi la Kujenga Uchumi na chuo cha mafunzo, Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amewaomba wananchi kuona umuhimu wa kubadilika na kuzalisha zao la miwa kwani lina tija na soko la uhakika.
Nichukue fursa hii kipekee kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa ziara yake aliyoifanya katika kiwanda hiki siku chache zilizopita. Matunda ya ziara ile yanaanza kuonekana leo. Azma ya ziara ile ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kutatua changamoto zinazokabili kiwanda hiki, lakini pia kutoa mwamko mpya kwa wakulima wa zao hili la mua na kuamini kwa maana zao hili linaweza kuwa mkombozi kwa wanyonge na kuwatoa walipo na kufika katika eneo lingine kiuchumi. Nichukue fursa hii pia kumpongeza mwekezaji wetu wa kiwanda hiki. Kwa hakika ukisikiliza na kutathmini uendeshaji wa kiwanda hiki pamoja na changamoto nyingi ambazo wamezieleza, lakini utaona kuna dhamira njema ya kusaidia uchumi wa Zanzibar. Leo changamoto kubwa ya kiwanda hiki ni upatikanaji wa mali ghafi. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba wananchi wanayo fursa ya kujikita katika uzalishaji wa mua huku wakiamini wana soko la uhakika la kiwanda hiki. Na kwa kufanya hivyo, maana yake mwekezaji huyu anasaidia kwa kiwango kikubwa kusaidia kupiga vita umaskini kwa wananchi wetu. Tafsiri nyingine ni kwa maana mwekezaji huyu ana mchango mkubwa wa kutoa ajira kwa wananchi wetu, kwa maana mwananchi anayejishughulisha na zao la kilimo cha miwa ana uhakika wa kupata soko. Mara nyingi wananchi wamekuwa wakijishughulisha na shughuli za kilimo ya mazao mbalimbali, lakini changamoto inakuwa ni soko. Sasa hapa changamoto sio soko, changamoto ni upatikanaji wa mali ghafi. Kwa katika eneo hilo tuwaombe sana wananchi watathmini upya shughuli za kilimo wanazozifanya, kama ni za mpunga, ni za maembe, ni za mihogo na mazao mengine, na kuangalia sasa malipo ama tija inayopatikana kati ya zao hili la mua na mazao hayo mengine wanaoendelea kulima. Wakisha kufanya tathmini ya kutosha, wataelewa kwa kweli kwa sasa miwa inalipa, maana tuna soko la uhakika. Lakini pia lazima tukubali, endapo kiwanda hiki kitapata malighafi ya kutosha ya miwa na kuzalisha sukari ya kutosha ndani ya nchi yetu, tutakuwa tumewasaidia wananchi wote. Bei ya sukari itakuwa rafiki katika soko la kawaida. Kwa hiyo serikali, tutoe wito kwa wananchi waone sasa maana halisi na thamani na kuthamini kuendelea ama kujikita zaidi katika ulimaji wa zao hili la miwa.
Amesema uwekezaji wa kiwanda hicho umelenga kupunguza tatizo la ajira nchini kwa kuimarisha soko la ndani. Hivyo ameagiza kwa idara maalum za SMZ kujitathmini na kuangalia uwezekano wa kuyatumia maeneo ya kilimo kwa kuimarisha ukulima wa miwa.
Kwa upande wa idara maalum za SMZ, yameelezwa hapa kwamba panahitajika kupatikana maeneo zaidi kwa ajili ya kilimo hiki. Nitoe wito kwa makamanda wetu wa idara maalum pamoja na wamiliki wa kiwanda hiki kukaa meza moja, kama maeneo hayo yapo Na hayana matumizi, tukijiridhisha na kama kweli anakubali kilimo hicho cha miwa, na kwa sababu tumeelezwa hapa wako wenzetu ambao wako tayari kutukopesha kwa ajili ya kuendeleza kilimo hicho, mimi nafikiri iko haja ya kufanya maamuzi kwa ajili ya manufaa yetu sote. Tukiamua hivyo, idara maalum zitanufaika kwa maana ya serikali, lakini pia na kiwanda hiki kitanufaika kwa kupata malighafi, lakini mnufaika mkubwa atakuwa ni mwananchi ambaye atapata sukari kwa bei rafiki. Wakati mwingine tunajikita kwenye zao la mpunga kwa maana ya mchele. Tutathmini upya, tuangalie tija tunayoipata kwenye mchele kwa maana ya mpunga, tuje tuangalie na tija tunayoipata endapo tutajikita katika uzalishaji wa miwa. Kama nilivyosema kwa outgrowers, hili pia nalisema kwa makamanda wetu wa idara maalum. Tukijiridhisha kwa maana miwa inalipa zaidi, iko haja ya kujikita kwenye uwekezaji kwa maana ya kilimo cha miwa zaidi kuliko kilimo cha mazao mengine. Tathmini ya haraka inaonyesha tumekuwa tukilima mpunga kwa maana ya mchele kwa muda mrefu, lakini ukitazama tija katika soko la kawaida, kila mmoja anajua nini kinachotokea au kinachoendelea. Iko haja sasa, tusiposema haya tukasubiri kufanya feasibility study kwa matatizo ambayo yanaonekana wazi, itachukua muda mrefu sana kufika tunakotaka kwenda. Kama nilivyolisema kwa wakulima, nalisema hili pia kwa wenzetu wa idara maalum ambao hata uanzishwaji wao moja ya jukumu lao la msingi ni uzalishaji. Jeshi la Kujenga Uchumi, moja ya kazi yake kubwa ni kujenga uchumi, na namna ya kujenga uchumi pamoja na kutoa mafunzo ya uzalendo kwa vijana wetu, lakini pia ni kuzalisha na pia kusaidia nchi kiuchumi. Namna ya kusaidia nchi kiuchumi ni kutafuta namna bora ya uzalishaji kwa ajili ya kuongeza pato la taifa, lakini pia kuongeza uwezekano wa kupatikana chakula kwa nchi.
Aidha, Mheshimiwa Masudi amezindua matrekta 6 mapya yenye thamani ya shilingi milioni 420 ambayo yatatumika katika mashamba ya kilimo hicho. Mapema meneja wa kiwanda cha sukari Rahim Mohamed Balo ameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuwapatia ulinzi katika mashamba ya miwa ili kudhibiti vitendo vya hujuma za kuchimbwa mchanga na kuchomwa moto, hali ambayo inasababisha kupunguza kiwango cha uzalishaji.
Tumekuwa tunapata shida sana sasa hivi na wahalifu wanaoingia kwenye mashamba. Tunaomba kama ikiwezekana tupate doria kupitia wenzetu wa vikosi, kwa sababu kuna mambo mawili matatu yanayofanyika yanaweza kusababisha kurudi nyuma kimaendeleo kwetu sote. Jambo la mwanzo linalofanyika kwanza ni wizi wa mchanga kwenye maeneo ya mashamba yetu. Mtu anayefanya hicho kitendo anajulikana, watu wa ulinzi na usalama wanamfahamu. Tunaomba ikiwezekana watu wa mazingira na watu wa ulinzi na usalama wachukue hatua, kwa sababu huo mchanga unaoibiwa unachangia kupunguza maeneo ya kilimo. Vile vile kuna wahalifu vijana wa mitaani kutumia maeneo ya mashamba kufanya vitendo viovu vya kuchoma moto mazao yaliyokuwa tayari kuvunwa. Baina ya mwezi wa Oktoba na Machi mwaka huu tumepoteza karibu heka 165 kwa kuchomwa moto bila sababu za msingi. Hichi ni kiwanda kinajiendesha kufuata misingi ya viwanda na misingi ya biashara. Kwa hivyo tunachoomba sisi basically waeleweshwe wakati kwa nini tunakuwa tunachelewa au tunapata ratiba zetu kutokana na misingi ya biashara. Vile vile kuna matatizo ya mifugo. Wananchi bado wanatia mifugo yao kwenye mashamba na athari yake inapatikana kwa wote, kwa outgrowers, kwa sisi kwenye mashamba ya viwanda, hata kwenye mashamba ya vikosi.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, Ayubu Mohamed Mahmudu, amesema uzalishaji wa kiwanda hicho umesaidia kupunguza tatizo la mahitaji ya sukari hapa nchini.
Mkurugenzi wa kiwanda ameeleza mengi, na sisi tuwapongeze kwa niaba ya serikali ya mkoa. Tunawapongeza kwa kazi kubwa wanayoifanya. Tani 3,000 za sukari ni nyingi sana. Ninaamini zimepunguza kiasi kikubwa cha sehemu ya mahitaji ya sukari kwa wananchi wa nchi hii. Kwa hiyo sisi wa mkoa wa Kaskazini Unguja tunajivunia sana jambo hilo. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya mkuu wa mkoa mwenzangu wa Kusini Unguja ambaye kwa bahati mbaya leo hapa hakuhudhuria, lakini naye ilikuwa tuwe naye, ninamtakia dharura, lakini na yeye anao outgrowers au wakulima wa nje ya kiwanda ambao hapa leo wapo na wao wamekuja katika kufuata malipo yao ikiwa ni sehemu ya uzinduzi.
Akizungumza baada ya kukabidhiwa hundi, kamishna wa chuo cha mafunzo Ali Abdalla Ali na mkuu wa kilimo Jeshi la Kujenga Uchumi Meja Ramadhan Ali Hassan wameelezea jinsi watavyojiimarisha katika kilimo hicho.
Naitwa Ali Abdalla Ali, kamishna chuo cha mafunzo Zanzibar. Nimepokea malipo haya kutoka kiwanda cha sukari cha Mahonda, lakini pia kuna kazi ambayo nilioifanya ya kilimo hichi cha miwa. Tumelima miwa katika shamba letu la Kinomoshi ekari 74 na ekari 70 na Langoni tumelima eka 5, jumla ekari 75. Mapato hayo nimeyapokea vyema na nimeyapokea kwa ajili ya maendeleo. Nitayatumia kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha miwa, lakini pia kutoa mchango wangu katika serikali. Taasisi zetu hizi za serikali tunatakiwa kutoa mchango wa fedha katika kuchangia mfuko mkuu wa serikali. Kwa hiyo kuna sehemu zitakwenda kule, sehemu zitakwenda kwenye uzalishaji wa miwa, lakini pia sehemu nyingine zitatumika katika kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wanafunzi. Kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tumejipanga kuchimba kisima kwa ajili ya kumwagilia miwa, kwa sababu kikawaida eka moja ya miwa unapata tani 35 mpaka 40, lakini ukimwagilia unaweza kupata mpaka ekari 60, tani 60. Kwa maana hiyo tutapomwagilia tutaongeza uzalishaji wa miwa, lakini pia tutaongeza maeneo baada ya kuona lengo letu la msingi la uzalishaji wa chakula kwa ajili ya wanafunzi imetosheleza, basi kitakachobakia tutaongeza uzalishaji wa miwa.
Naitwa Meja Ramadhan Ali Hassan, natoka JKU, ni mkuu wa kilimo pale JKU. Katika uzalishaji wa miwa leo tumefarijika sana kwa mara ya mwanzo kupata fedha ambazo zinatokana na hiyo miwa, lakini labda niwaambie kwamba kwa sisi JKU ni fedha ambayo pengine hata robo ya mavuno hayajafikiwa. Tumelima kwa kambi ambayo ya Bambi tunazo ekari 95 na zilizovunwa ni ekari 5 tu, na mapato ambayo tumeyapata ni milioni kama 6 na laki 4 hivi. Kwa hiyo kwa mnasaba huu inaonyesha wazi kwamba kilimo cha miwa kina tija, na nawaambia wananchi kwamba tulime miwa kwa vile soko lipo la uhakika, basi miwa inalipa, haina shaka. Pia kwa upande mwingine tunazo ekari 95 ambazo zimelimwa kambi ya Bambi Matola. Tuna ekari tena nyingine 39 zimelimwa katika kambi ya Cheju na samani wapi Upenja. Tuna mpango wa kuongeza tena ekari kama 10 hivi katika kambi ya Bambi Kim ili kuongeza zaidi ukulima huu wa miwa, kwa vile mapato tumeona yako vizuri.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa.